Kwa Tanzania, afya ya mimea ni muhimu sana kwa sababu tukiwa na udhibiti wa visumbufu mahiri tutaweza kuongeza tija, na tukiweza kuongeza tija tutaongeza ajira au tutachochea ajira, na pia tutainua hali ya chakula, na sisi pia tutapunguza umaskini, na malighafi ya viwanda yataongezeka kwa sababu 60% au zaidi ya 60% ya malighafi yanayoingia kwenye viwanda vyetu yanatokana na sekta ya kilimo. Sasa hatuwezi kuwa na malighafi ya kutosha kulisha viwanda vyetu kama kilimo chetu kinakuwa hakina tija. Kwa hiyo hii ni siku muhimu sana leo, na wito wa mamlaka hii kwa umma ni kwamba moja, tunaomba umma au wananchi watunze mazao yao kwa kufuata kanuni au mbinu au njia za kudhibiti au za utunzaji wa afya ya mimea. Lakini pili, tunaomba umma utumie siku hii kujikumbusha dhidi ya matumizi salama na sahihi ya viuatilifu.
Pale shughuli zetu za kimsingi ni kulinda taifa la Tanzania dhidi ya uingiaji wa visumbufu kutoka nchi za nje kuingia Tanzania, lakini vile vile dhidi ya kusambaa kutoka eneo moja la Tanzania kwenda eneo lingine. Na kwa muktadha huo huo, Tanzania sio kisiwa. Jukumu letu lingine ni kuhakikisha mazao yetu na bidhaa za kilimo tunazozizalisha zinazokwenda nje ya nchi hazina visumbufu vya mimea ili kulinda masoko yetu nje ya nchi na hivyo kumnufaisha mkulima wetu na Mtanzania kwa ujumla. Shughuli zetu za kila siku tunazozifanya inahusisha shughuli za ukaguzi wa mimea, ukaguzi wa mazao, ukaguzi wa vipando vyote ambavyo kwa njia moja au nyingine vinaingizwa Tanzania kwa madhumuni ya kibiashara, kwa madhumuni ya kitafiti, kwa madhumuni ya misaada na shughuli nyingineyo yoyote ile, alimradi vinatoka nje ya nchi kuja Tanzania, tunahakikisha havina visumbufu kwa maana ya wadudu waharibifu wa mazao yetu au vimelea vya magonjwa.
Kwa mfano katika zao la parachichi hapo Afrika Kusini soko limefunguliwa. Pia China wanachukua maparachichi yetu kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari, na nyinyi ndio wahusika zaidi. Na hata tunathubutu kutafuta masoko kule Ulaya ya maparachichi ili yaweze kufika. Hiyo ni moja ya faida ya kuzalisha mazao yetu kwa wingi au matunda kwa wingi ambayo tunatafuta masoko na wakulima wetu wanafaidika kupitia hayo matunda baada ya kuuza nchi za nje. Lakini pia hatukuishia hapo, tunasafirisha au tumetafuta masoko India ya dengu, soya. Kwa hiyo wakulima wetu wafanya biashara wazuri wanapeleka kule India, China, parachichi nako zinafika na dengu na soya zinafika kwa ujumla. Kwa hiyo hayo masoko yote yamefunguliwa na tunaendelea kutafuta masoko zaidi ya maua. Kwa mfano hapa Arusha wakulima wetu wengi wanapeleka kule Ujerumani, Uholanzi, wanasafirisha maua. Kwa hiyo nchi kwa kupitia maua tunapata kipato, mkulima mwenyewe anapata kipato na nchi inapata angalau pesa, au tunanyanyua uchumi wa nchi kupitia hayo mazao. Lakini hatujaishia hapo, tunaendelea kutafuta masoko zaidi, kama vile kuna maharage machanga, kuna njegere changa na zenyewe zinapelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo hayo ni mazao ambayo yanasaidia nchi kuinua uchumi, na sisi wenyewe na wakulima wanapata angalau kipato kinachoweza kuwasaidia kuendesha maisha yao ya kila siku.
Sasa zaidi ya hapo ni kwamba tunashirikiana tu na nchi zetu za Afrika Mashariki kama vile kutengeneza vile vikwazo vidogo vidogo ambavyo vinakwazisha biashara yetu isiendelee. Pale pia tunahusika katika kuweka kukaa na kujadili kwa pamoja